Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Iringa imewafikisha mahakamani wafanyabiashara wawili kwa tuhuma za kutumia njia za udanganyifu kuwepo kodi na kusababisha serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Lauren Mkumbata anaripoti kutoka mkoani Iringa.
Wafanyabiashara hao Hevi Sanga na Emmanuel Mtukalo ambao ni wafanyabiashara wa mazao ya misitu wilayani Mufindi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Iringa na kusomewa mashtaka 9 katika kesi hiyo namba 23 ya mwaka 2019. Mwendesha mashtaka wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa Bwana Juma Kisongo ameiomba mahakama kuzuia dhamana kwa watuhumiwa hao kwa kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea. Watuhumiwa wote wawili wamekana mashtaka hayo na kurejeshwa tena mahabusu hadi Jumatatu wiki ijayo. Nje ya mahakama nikazungumza na mwendesha mashtaka wa TRA Bwana Juma Kisongo kuhusu undani wa kesi hiyo.
Tumetoa hoja zetu. Sisi tulikuwa tunaiomba mahakama isiwape dhamana kutokana na mazingira ya kesi yenyewe kama ilivyo. Na wakili wa upande wa pili alikuwa anataka wateja wake wapewe dhamana. Kwa hiyo mahakama imesikiliza hoja zote za pande mbili. Baada ya hapo imeahidi Jumatatu itatoa uamuzi wake kuhusiana na dhamana, na pia kama itatoa dhamana itatoa pia na masharti ya dhamana. Kwa hiyo tunasubiri.
Meneja wa TRA mkoa wa Iringa Bwana Ramson Tulianje amewataka wafanyabiashara wa mkoa huo kuacha tabia ya kukwepa kodi na kufanya udanganyifu ili kuepuka mkono wa sheria.
Magari ambayo tumeenda kukagua ni pamoja na magari ya mbao, lakini tumejiridhisha kwamba magari yanayobeba mizigo ya mbao kumejitokeza tatizo kwamba kumekuwa na risiti ambazo sio sahihi. Naweza kusema sio sahihi kwa maana kwamba kumekuwa na zoezi la kuuza risiti, sio kuuza mbao. Mtu ananunua mbao eneo fulani, alafu anaondoka anaenda kununua risiti sehemu nyingine.